Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni wako Pastor Leonard Dionizi au Pastor Maliti Ushuhuda mwenye channel yetu pale YouTube ambao watu wengi mnatufuata Tanzania na nje ya Tanzania, na ni channel pendwa kabisa, channel rafiki kwa ajili ya mahubiri na shuhuda mbalimbali. Inakubariki na inanibariki na nakubariki wewe pia, kwa najua kabisa unafuatilia kwa sababu inapeleka ujumbe sehemu mbalimbali. Nakuja kukushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nami kuipeleka Injili, Injili iende mbele, na nakushukuru sana kwa sababu kwa njia ulioshiriki, kwa mchango wako, kwa kujitoa, kwa hali na mali, hata leo tena nimefika na ile safari imetimia. Leo hii hapa ninapozungumza nimekwisha tua kabisa katika mkoa wa Muleba hapa Kagera. Kagera mkoa wa Muleba, wilaya ya Muleba, nimekwisha fika kabisa na niko na mtumishi wa Mungu, wako hapa watumishi wa Mungu wengine. Nimekuja tu kuambia kwamba kile ulichokifanya umefanya cha thamani, kwamba Biblia inasema Mtume Paulo alipofika katika Rumi analiambia lile kanisa la Rumi, je, wale watu wanahitaji kusikia, watasikiaje pasipo mhubiri? Wale watu wanahitaji kusikia, lakini hawawezi kusikia pasipo mhubiri. Kumbuka hata wewe unayezungumza sasa hii ulisikia, ndio maana ukampa Yesu maisha yako. Nasema je, watalitiaje jina la Bwana wasiomjua huyo Bwana ni Bwana gani? Unajua kuna bwana wengi, lakini je, ni Bwana gani ili waweze kuokolewa? Na maana sasa panahitaji mhubiri ambaye anakisoma mstari wake wa 17, Mtume Paulo katika sura ya 10 mstari wa 17 anasema imani chanzo chake huja kwa kusikia, na huko kusikia neno la Kristo ambalo linakuja kwa kinywa cha mhubiri, kwa kinywa cha mhubiri. Maana mhubiri atahubiri na watu watasikia, wataokolewa, ili mtu aweze kupokea ile neema ya Mungu. Mungu amekwisha andaa jumbe kwa ajili ya watu kusikia ili waweze kuziamini. Hivyo Mungu akubariki sana wewe uliohubiri injili pamoja na mimi kufika hapa kwenye wilaya ya Muleba. Hapa ni Kiguzi, kijiji kinaitwa Kiguzi, lakini tuko ndani kitongoji ni Bushoko. Bushoko. Tuko Bushoko sasa, na kanisa ni kanisa la PHM au Allness. Tuko kanisa la Allness Pentecost Allness, na Mungu wa mbinguni niseme tena akubariki sana. Najua kwamba umefanya nimefika, na ninajua Mungu azidi kukupa neema. Kuna mahitaji mengi ya kufanya. Bado sijatoka huku, bado sijarudi, na bado tuko hapa. Najua Mungu akutendee makuu, na usichoke, endelea kufanya kazi pamoja nasi, shiriki mchango wako, na Mungu wa mbinguni atazidi kubariki kazi ya mikono yako pia, kwa sababu kutoa ni moyo wala si utajiri. Ndio hivyo tu. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake mwingi. Tumekwisha fika. Mungu akubariki wewe uliyesapoti. Acha nimkaribishe ndugu mtumishi wa Mungu naye akusalimie, kwa sababu ndio mwenyeji wetu kwa siku ya leo, na wako wengine hapa watakusalimia wote pia. Karibu.
Amina. Mimi nipende kuwasalimu kwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, tumeweza kufika katika viwanja hivi vya wilaya katika kitongoji hiki cha Bushoko katika kijiji Kiguzi, kata ya Karambi na wilaya hii ya Muleba katika mkoa wetu wa Kagera. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa amemwezesha, ameweza kufika mahali hapa, lakini si kumshukuru Mungu pekee yake, na ninyi ambao mmepata kumwezesha. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mbarikiwe kwa kuwa tunajua dhahiri kwamba kazi ya Mungu inahitaji kusapotiwa, maana kazi ya Mungu inahitaji usapoti. Ukishaisapoti kama alivyosoma kwenye kitabu hicho cha Warumi kwamba watahubiriji wasipopelekwa ni lazima wapelekwe wasapotiwe, ndipo kazi ya Mungu ipate kufanyika. Mimi sina mengi zaidi, ila niwashukuru muendelee kusapoti kazi ya Mungu, msichoke, maana amesema kwenye kile kitabu cha Galatia ile sura ya, kama sikosei, ile sura ya 6 mstari wa 9 anasema tena tusichoke kutenda mema, maana tutalipwa kwa wakati tusipozimia roho. Kwa hiyo ni wasii wapendwa, ndugu, jamaa na marafiki mnaoisupport kazi ya Mungu, msichoke kutenda mema, maana mtalipwa msipozimia roho, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Barikiwe.
Amen. Basi wapo wengine hapa pembeni watakupungia hata mkono wakusalimie, ili wakupungia hata mkono, wakupungia mkono wakusalimie.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen, amen.
Amina, amina. Mungu awabariki sana na niwashukuru sana nyinyi nyote ambao mko pamoja nami bega kwa bega kwa ajili ya kusindikiza injili hivi katika mazingira yoyote yale. Kama nilikwisha kusema, naenda mazingira yote, lakini napojaliwa kuwezeshwa kufika, kwa sababu Kufika wakati mwingine ni mambo magumu, lakini tukiwezeshwa tunafika kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kumbuka watu wanataka kusikia Injili. Kumbuka Mungu aliniokoa mimi ambaye nilikuwa mganga mchawi, na hivyo wako wengine waganga wachawi na wapo wengine waamini kabisa ni wapagani, lakini wanahitaji kusikia Injili. Na mimi nimekwisha kujitoa katika Kristo Yesu kwa mazingira yoyote kufanya kazi ya Injili popote. Mungu akubariki sana. Nataka nikuonyeshe mazingira tuliyopo sasa kidogo, alafu kisha tutarejea tukafunga kipindi chetu kwa siku ya leo. Nadhani tuko mazingira haya kwa siku ya leo. Hapa ndipo tupo leo. Tunafanya kazi vijiji hivi na zaidi hapa, nadhani Mungu akisaidia tutaenda vingine zaidi, na jengo letu la kanisa liko hivi. Mungu wa mbinguni vile amesaidia watoto wake tayari wameanza kuvifanya vizuri, na baadaye mazingira yako hivi kama unavyoona, hali ni nzuri ya kupendeza, ni kijani kizuri, kuna migomba, kuna kahawa, milima mizuri ya kuvutia, safi kabisa inaendelea mahali hapo. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki. Hapa ni Muleba, wilaya ya Muleba, Bukoba, wilaya ya Muleba huko. Ni mkoa wa Kagera. Hivyo Mungu awabariki sana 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 sana. Barikiwa sana na Yesu, nikutakie wakati mzuri na Mungu wa mbinguni akubariki, na tunaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako na wema wako. Ninakushukuru kwa ajili wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Tazama Baba mwema, hawakuacha kufanya kwa kazi za mikono yao wala kutoa vile ulivyowabarikia. Baba amejitoa hata Mungu wameweza kuipeleka injili tena. Baba, ukainue kazi ya mikono yao, inua maisha yao, inua nyumba zao, inua ndoa zao, inua watoto wao, inua elimu za watoto wao, inua kazi zao, kila mmoja aliyopo katika taifa la kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Baba, wape nguvu, siwache kama yatima, bali waonekane Bwana. Wainue Mungu mwaminifu, wainue Baba wa rehema, inua maisha yao, inua Mungu wa mbinguni, inua mfalme wa falme, inua kazi zao, inua maisha yao, inua nyumba zao, inua kazi zao, wapandishe madaraja, wapandishe Bwana, wapandishe kiuchumi, warejeshe amani, wape uzima zaidi, wape nguvu zaidi Bwana, kama ulivyoachilia Bwana uzima zaidi kwa yule Bwana mfalme Hezekia, ukampa madaraja mengi ya kuishi. Baba, ukaachilie maisha juu ya watoto wako, ukazidishe kivuli cha maisha yao, ukawapandishe madaraja Bwana kama ulivyopandisha uchumi wa Sulemani, ukapandishe juu yao katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako sahihi, maana lako linasema kila aliyoko mikononi mwako hutamwacha apokonywe kamwe. Kwa utukufu katika jina la Yesu Kristo, Baba, nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.